Inspekta mkuu wa polisi Hillary Mutyambai anatarajiwa mjini Kisumu hii leo kwa mkutano wa wakuu wa polisi kutoka eneo la Nyanza.
Haya yanajiri baada ya ziara ya Rais Uhuru Kenyatta kuonekana kuongeza katika miezi
Ya hivi punde kwa maandalizi ya uzinduzi rasmi wa bandari ya Kisumu kama ilivyofanyika bandari ya Mombasa ambayo inafanyika leo, itakayowaleta pamoja marais kutoka nchi nne mjini humo. Laura Otieno hivi sasa anaungana nasi moja kwa moja. Nafikiri matamanio makubwa tu miongoni mwa wananchi kuhusiana na bandari na vile vile masuala pia ya usalama kwa ujumla, kwani pia tunaarifiwa kwamba kumekuwa na visa vya uhalifu vikitokea mjini Kisumu na maeneo ama viunga vyake. Tueleze hali halisi na mkutano huu unatarajiwa kutoa kauli gani?
Naam, Nimrod, mkutano wenyewe kwa maudhui ambayo tunatarajia yatajadiliwa ni pamoja na ile ziara ya Rais Uhuru Kenyatta ambayo inatarajiwa kufanyika mwezi ujao, ambapo wanafaa kuzindua rasmi usafiri katika Ziwa Victoria. Manake bandari yenyewe kwa sasa inaendelea kujengwa na kumekuwa na tumeona kwamba ziara nyingi, tumeona Raila Odinga aliweza kuja katika mji wa Kisumu wiki iliyopita. Fred Matiang'i ambaye ni waziri wa masuala ya usalama wa ndani pia alikuwa katika mji wa Kisumu ili kuweza kukagua jinsi ujenzi wa bandari wenyewe unaendelea. Kwa hivyo pengine tunakadiria kwamba wale wakuu wa polisi watakuwa wanafahamishwa jinsi ambavyo wataweza kuendesha operesheni itimiapo mwezi ujao. Manake si bandari yenyewe tu, ila tunatarajia kwamba kiwanda cha mvinyo cha EABL pia kitazinduliwa rasmi mwezi ujao, na pia kampuni ya kusambaza mafuta ya KPA pia inatarajiwa kuanzisha safari za mafuta rasmi kwenda katika nchi ya Uganda pia mwezi ujao. Lakini pia masuala ya usalama pia yanatarajiwa kuangaziwa, maanake kumekuwa na visa vya utovu wa usalama hasa katika miji ya Kisumu na Migori, pia ile kaunti ya Migori ambapo kumekuwa na madai kuwa visa vya uhalifu ambavyo vimehusishwa na mimba za mapema. Pia kaunti ya Siaya imekuwa ikipigwa darubini ambapo kamishna wa kaunti ya Siaya aliweza kuwalaumu machifu kwa kujishirikisha na vile disco matanga vya usiku ambao wanasema kwamba machifu wanakaidi amri ambayo ilikataa kabisa visa kama hivyo. Pengine kwa hivyo yule kamishna wa kaunti ya Siaya ataweza kuwasilisha malalamishi yake rasmi kwa Inspekta Jenerali wa polisi ili pengine aweze kuarifiwa Alifube jinsi ambavyo wataweza kuangalia swala lenyewe. Lakini kufikia sasa tunaarifiwa kwamba polisi takriban 800 hivi wapo katika shule ya Tom Mboya ambapo wanamsubiri tu Mutyambai kuweza kuwasili hapo. Kwa sasa yuko katika afisi ya gavana ambapo kutoka hapo atafululiza hadi hapa, na basi tutawajuza maudhui yatakayojadiliwa hapa katika mkutano huu.